Recap nyingine tena hii hapa, karibu sana. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida nipo na Esco pamoja na Chris Favors. Kuna mengi yamejiri, kubwa zaidi ambayo limetawala zaidi katika weekend iliyomalizika ilikuwa ni birthday. Hivi ilikuwa ni weekend au ni ile surprise dinner ya Diamond kwa Zuchu? Was it Sunday?
Ilikuwa Jumapili ile.
Eh?
Ilikuwa ni weekend, yeah.
Yeah, ilikuwa Sunday, au sio?
Ilikuwa Jumapili ile.
So tuliona ilianza hiyo surprise. Ni kitu ambacho by the way kiliwafurahisha wale ambao wanaipenda hii couple, kwa sababu siku kadhaa kabla ya hapo ilionekana kwamba Zuchu kamind Diamond Platnumz na mpaka amemunfollow kwenye Instagram, na hii ni kutokana na tetesi mbili tatu ambazo sio ngeni katika maisha ya Diamond Platnumz kwamba kuna binti mwingine ameingia katika picha ya mahusiano yao. So hiyo dinner date ilikuwa ni surprise kwa wengi na ya jinsi ambavyo Diamond aliamua kumspoil bebi wake, au sio? Tuliona hiyo video saxophone pale jamaa akazipiga na nini, hatari sana hiyo video. Vipi nyinyi mlionaje?
Vitu vya kitajiri vile.
Sio tajiri sana hii kitu unaweza ukaifanya hata wewe.
Kumpeleka mtu SA na sehemu kama ile, yeah, lazima uwe na njuruku kidogo.
Okay. Kwa maana ya location hiyo lazima uwe vizuri.
Yeah, of course ni unajua wakati imefika ni birthday ya Zuchu, watu wakawa wanasubiria sasa kuona kwa upande wa Mondi atafanyaje, kwa sababu waga kila mwaka inapofikia amezaliwa Zuchu, waga kuna namna yake ambavyo anasherehekea pamoja na Zuchu. Sasa imekuja kwenye wakati ambao kuna tetesi nyingi zinaendelea kwamba kuna mtu ameingia katikati hapo, unaona zile kwamba mambo yako sawa kati ya Zuchu na Simba. Sasa wakati wa tarehe ya kuzaliwa imefika, masikio na macho ya watu wengi walikuwa wanaangalia kwa upande wa Platnumz atafanya nini sasa kwa mpenzi wake. So mwisho wa siku ndio hivyo amempeleka, na tunaona ilikuwa ni furaha kwa bibie Zuhura.
Au sio?
Well, kwangu mimi naweza kusema nimeona video imekaa kama kazi zaidi kuliko uhalisia wenyewe kwamba
Unaona kama sio real.
well kidogo.
Kama haba yale Zuchu alivyokuwa anajiachia kwa bibi yake.
Anyway, nasema hivyo kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe ametuaminisha. Kumunfollow Diamond maana yake kuna vitu haviko sawa between wao. So akaamua kidogo kujipa space, akae pembeni asifuatilie vitu vyake, hata kama pengine wanaonana, I don't know, lakini ile tu kitendo cha kwamba sikufuatilii huko kwenye public, maana yake kuna shida kidogo ipo, au sio? So ndani ya muda mfupi tena kuja kuona kile ambacho tunakiona South Africa, kwangu mimi kimeclick kama kazi zaidi, sio ni mapenzi tu kwamba jamaa kama kufanya na nini. Na tayari nasema hivyo kutokana na kwamba yanayosemwa kwamba kilichopeleka South Africa ni issue gani, lakini pia moments ambazo zimeonekana South Africa.
Yeah.
So ukisikiliza ama ukiconnect dots kwa haya yote, unapata picha ya kwamba pengine ilikuwa tu ni sehemu ya kazi na pengine ni miongoni mwa scenes ambazo tunaweza tukaja tukaziona, so ikaunganishwa umo umo kwa sababu tayari it's a couple na nini inafahamika hivyo, basi yeah, maisha yaendelee.
Okay.
Mimi nafikiri yote yanawezekana,
Yeah.
Yeah.
ikawa kazi lakini pia mapenzi pia yakawepo, kwa sababu hata kama Zuchu kamwunfollow Diamond, labda kweli ilikuwa kuna shida, lakini Simba akaamua kutumia ile tarehe ya kuzaliwa Zuchu kumtoa Dina ili mambo yaishe. Unajua mtu mnapokosana na mpenzi wako, hata mkikosana leo, kesho kutwa kama mwanaume unatumia mbinu ya kumlainisha mtoto aweze kuelewa, bwana kweli nilikosea, leo na kutoa Dina tufurahi, unajua mambo yaishe. So yote yanawezekana, na hii ya kwamba wameenda kule kutengeneza ile show yao inawezekana pia umo umo ikapitishwa kwamba kuna huba linaendelea, lakini pia katika ile penzi letu basi pia tufanye kazi tupate nini, hela. So yote yanawezekana ndugu yangu.
Okay, sawa. Unachokisema ni sawa kwa upande wako kwamba kufanya siku ya birthday. Sioni kama kuna shida ama kuna uspecial wowote kwa sababu eti ni birthday, tukio limefanyika siku ya kumbukumbu ya siku yake kuzaliwa. Inaweza ikafanywa hivyo kunogesha wanachokifanya. Sio, unanielewa vizuri kwamba okay, tumeonyesha huku mapenzi na nini, lakini pia kwa watu ambao nafikiri tutabahatika kuona tukijaliwa kuona young famous, young rich, young famous and African.
Yeah.
Kama hiyo scene itaonekana, maybe tutapata picha zaidi ya hiki ambacho tumekiona sasa hivi, kwa sababu tayari kuna taarifa kuwa Zuchu ana shoot hii reality TV show Atakuwepo naye kama sehemu ya mastaa ama wanawake wa Diamond ambao amewa introduce kwenye hii show, au sio? Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema imekaa kama kazi zaidi, kwa sababu ya tayari ingekuwa kusema hivi vitu tumeanza kuviona before, maisha yanaendelea, mahusiano na nini, huba alipo kama kawaida, labda kidogo isingeleta mashaka, lakini inawezekana pia kwamba Diamond ameitumia hii kumwomba msamaha Zuchu, but I believe ni miongoni mwa scenes ambazo tutakutana nazo kwenye ile series yao.
Okay, so kuishia hapo vile vile walikwenda kwenye zile ni nini wanaita balloon zile pale.
Balloon.
Bana, Afrika Kusini saa 11 utafikiri saa ngapi sijui.
Hai.
Kushangaa ya da, hebu hujayaona ya Johannesburg.
Unajua hata Kigoma pia.
Eh?
Kigoma na zile balloons au unataka kusema nini?
Yaani kuna kucha saa 11.
Ah, hali ya hewa. Yeah.
Saa 11 ni kama yani tayari yani ni kweupe.
Kigoma saa 1 ni kama saa 11 jioni. Yaani saa 1 kama saa hizi kuna giza. Kigoma saa hizi kuna mwanga kipindi kile, unakumbuka?
Okay.
Yeah.
Jua linachelewa kuzama.
Kuzama.
So kule kwa South Africa linachelewa, linafanyaje?
Nawahi kuchomoza.
Linawahi kuchomoza. So saa 11 ni kama saa moja moja tayari ama saa, yani unaona ilikuwa hiyo. Kwa hiyo akampeleka kule nani. Lakini sasa kubwa zaidi actually ilikuwa ni baadaye, baada ya Zari the Boss Lady kushare picha na video ambazo zinaonyesha akiwa nyumbani kwake pale na mumewe Shakib, lakini yupo Diamond Platnumz pamoja na bibi wake Zuchu. Alafu Zuchu na Zari ndo hivyo mwa mwa nyingi kama zote.
Sasa ile kidogo namuunga mkono ndugu yangu hapa. Inawezekana ile sasa ikaingizwa kabisa katika kile ambacho umekisema.
Akasema no, yani kwa sababu pia pale walionekana members wengine wa Young Famous and African, Swanky Jerry Nigeria pamoja na Louis Munana.
Yeah.
Kwa hiyo iko wazi kwamba it was something like that.
Sema nilikuwa na
Lakini kwangu mimi sasa, vaa viatu vya Mondi, si ndio? Uko nyumbani pale alafu baby mama kaolewa, au sio, na mumeo yuko pale alafu fresh yani.
Sema pale mimi nilivyoona, kwangu mimi naona pale ambao wanapata tabu ni Zuhura na bwana yule.
Kwa nini?
Aitwa Shakibu yule.
Shakib Lutaya.
Yani wale ndio wapata tabu.
Shakib anapata tabu vipi wakati anamiliki chombo sasa hivi?
Kweli unajua kwa mfano wa Simba kashatoka huko, unajua. Na ukiangalia wanawake ambao Mwamba anakuaga nao, wao ndo wanakuwa pengine wanapenda sana kwa mwanaharakati. Umeona? Yani wao ndo wanapenda sana. Kwanza tayari Simba yuko na watoto Nazari, mwana ushindi tosha, watoto wawili. Shekibu ndo kwanza ndo wachanga, bado ana safari ndefu sana ya kuendelea na Zari. Kwa upande wa Zuchu pia yeye pia na penzi lake na Chibu ndio hivyo mdogo mdogo kama hivyo tena, kuna inasemekana pia hawako sawa nini. Kwa hiyo pale kwangu mimi washindi kwanza ni Zari na Diamond. Muangalie Zuchu usoni tu kwenye ile video, mabusu yake hayaonyeshi kabisa kwamba yana furaha kwa 100%. Mimi naona, weka angalia vizuri, ni kama vile ana smile lakini moyoni kuna kitu kimekaa. Yaani hajajiachia, haipo very comfortable kukaa
Ule wimbo wa Lady Jaydee wa Machozi unaimbaje?
na ilazimisha furaha ingawa moyoni na
Ingawa kwa unamwimbia, so ilikuwa ndo vibe ya Zuchu huyo.
ya Zuchu, yani ana force furaha lakini moyoni bibie ana machungu, yani ukiangalia tu pale. So kwa Diamond siamini sana kama yuko anamuuma yeye, si unajua yule mtu wa drama siku zote. Yani siamini pale ambao walikuwa wanaumia ni Zuchu na bwana yule.
Lakini inatakiwa uwe yani huyo mwanamke ambao ulizaa naye, ambao actually kwa level aliyokuwa amefikia ni kama alikuwa kama mke wake tayari Diamond, japo hakuhalalisha. Inahitaji zile feelings zile zimekwisha isha kabisa. Yaani wale wawili wale, there is no feelings at all.
Kweli. Ile nataka moyo sana ile kikweli.
Au unasemaje?
Diamond na Zari.
Yaani kwa Diamond zaidi. Diamond hana feeling yoyote na Zari.
Anyway, mimi nafikiri kwa watu ambao waliangalia Young Famous and African ya msimu uliopita, ukiwaangalia vizuri wamekaa wawili, scenes ambazo wamecheza wenyewe Zari na Diamond, you can feel something. Kweli inawezekana hana feeling hivyo, lakini Diamond yuko hivyo kwa sababu Ameshagundua kwamba Zari naye sasa hivi amesha move on na maisha yake. So na yeye okay, na mimi na maisha yangu sina shida. Inawezekana hivyo, lakini at some point I believe kuna some moments zinaweza zikawa maumivu kwa Diamond. Naweza nikafikiria hivyo.
Hamna maumivu gani? Yule jamaa ana feeling yote kwa Zari.
Nasemaje? Nasema hivi, sio kwamba za kumfikiria kwamba kumpenda sio na nini.
Yaani kuumia kuona akiwa na mtu mwingine.
Sometimes unajua vile, yani sio kwamba tunamtaka. Unajua wanaume ni nature iko hivyo kwamba hata kama mwanaume mwanamke una shida naye, una wish siku zote kwamba asiwe ana enjoy na yupo katika mahusiano yake mengine na amani.
Yeah.
Lakini kuhisi hiyo kitu haimaanishi kwamba eti tunamtaka tena ama una wish kuwa naye.
Yeah, but yeah.
Like unaona kama ile kuna ka feeling cup hapo kwa wanaume wengi. Ushanielewa vizuri. So I believe what kuna some percent za Diamond pia I mean zipo, ila simaanishi kwamba eti anamuwaza Zari kwamba eti anamuumiza, eti kwamba eti Shakibu na Diamond anamuonea wivu. No way. Hicho kitu sifikiri kabisa, kwa sababu kila mtu sasa hivi ameendelea na maisha yake na nini.
Yeah.
Lakini kilichotokea, kinachokiona kati ya I mean ile video yenyewe, Zari, Zuchu, Diamond, Shakib, wanasema do it for the gram, au sio?
Yeah.
Fanya kwa ajili ya mitandao Instagram, ndio walichokifanya wao. I don't feel kama ni genuine ndichokiona mimi. Yani sioni kama kina uhalisia fulani. Kwa Diamond, yes, he loves that kwa sababu tayari story ita make headlines. Ndio maisha ya Diamond tangu kumemfahamu, maisha yake yote yamekuwa ni ya drama tu, ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwake fresh, and kwa Zari pia she's okay, kwa sababu kuna siku tulikuwa nasema hapa, nakumbuka na nimeshakumbuka kina Godi anakuambia kwamba dishi la Zari liko Tanzania.
Yeah. Na actually kabla hiyo video alikuwa haongelewi kabisa.
Yaani anakaa South Africa.
Yeah.
Yes, yani anakaa South Africa, lakini mambo yake yote anaangalia Tanzania.
Yeah.
Akitrend Tanzania nafikiri ni furaha kubwa sana kwake. Na ni kwa sababu nyingi, asilimia kubwa, robo tatu ya watu ambao wanamfollow ni watu kutoka huku East Africa. So there is no way anaweza akajidisconnect na hii community, au sio? Kwa hiyo nafikiri kilichotokea kwa Zari, kwake yeye she was okay, kwa sababu anajua yes, now ni muda wa kwenda kudisturb mitandao na vitu kama hivyo. Lakini kwa Zuchu najua I believe anampenda kweli Diamond. Yani anataka kuamini hivyo kwamba
Na yani ambayo na kwamba chochote kile ambacho Diamond atamfanya hawezi
yeah.
Unataka kuamini au unaamini?
chomoka, labda amjeruhi, ampige risasi mguuni au awe violent.
Yes, yes. Kabisa, kabisa.
Other than that, sijui cheating, sijui ni nini.
Havitamfanya Zuchu amwache Diamond.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Anampenda Diamond. Like nimeona hiyo, unajua sometimes sura za watu zinaongea, actions pia zinaongea.
Anampenda sana.
Anampenda sana. So kwa Diamond sijui, you cannot predict that guy
Kafa kaoza.
Yeah, unpredictable kabisa.
anachokifikiria, anachokiwaza. Anaweza kesho akaamka na mawazo yake mengine, lakini I believe Zuchu anampenda sana Diamond. So kwa kile ambacho kimetokea kwa Zuchu, anyway, she's okay kwa sababu ndo hivyo, lazima support anachokifanya baby. Tumekutana tena na baby mama wake, maisha yaendelee, but I feel kama kwake ilikuwa a weird moment.
Okay.
Naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo unakubaliana na Esco kwamba alikuwa anailazimisha furaha ingawa moyoni alikuwa na majonzi.
Yeah, yani haiko ni okay, lakini sio okay kihivyo. Unanielewa vizuri. So the same as to Shakib.
Yeah.
Shakib simfananishi na Zuchu. Shakib mimi nilisema siku zote, unajua Shakib ni kama yule amewekwa pale kama anyway, sio neno zuri sana kutumia, lakini it's like a toy, unaelewa vizuri kwamba atakacho kusema Zari, yani like ni kama baby boy wake.
Okay.
Si unanielewa? Yule jamaa hakusiamini kama ana no kwa Zari. Nataka kuamini hivyo kwamba siamini kama kuna kitu anasema no kwa Zari, kwa sababu kawekwa hapa, kwa sababu amezidiwa kila kitu, umri, hela, I believe, umaarufu.
Kawekwa hapa. Hela, umaarufu.
Kwa bushoke wewe.
Yeye ni anahisi bahati kuwa na Zari.
Ni Zari kweli.
Unanielewa?
Yeah.
Wewe bushoke wewe.
Kwa sababu masuala ya kuwa bushoke mimi sijui, sasa hayo ni mambo mengine, lakini
Ha? Yani kuwa na Zari the boss lady ni Zari kwake.
Zari la mentali tunasema, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo there is no way yule jamaa atampangia Zari cha kufanya zaidi ya yeye kupangiwa. Unanipata vizuri? Kwa hiyo kile kilichotokea pale, ndio maana jamaa alikuwa na smile, kwa yeye ilikuwa ni happy moment, kwa sababu walau anaonja ile cake ya umaarufu, kwa sababu pale amekaa na wote wamemzidi kila kitu, mpaka Zuchu naye kamzidi kila kitu, you know.
Okay.
So yeye kuwepo tu katika ile moment, ile video na nini, unaweza ukaangalia tu tabasamu la Shakib linaongea vingi sana. Kuna ile wako pamoja na Diamond na nini, like the guy unaona ana enjoy sana ile, kwa sababu hakuna, inawezekana ikafika time Zari akaikata hii ikabaki kuwa historia. So kwa sababu sasa hivi amepata nafasi, anaifaidi vile ambavyo inawezekana. So that's the way inaweza nikaidadavua ama kuitafsiri video kutokana na kila mtu na ninavyomsoma, Ndichokiona na mengine pia.
Na vipi facial expression ya Zari ilipokuwa na zile kisi za kike na Zuchu? Esco amesema kwamba ndo hivyo, kwamba Zuchu hakuwa na ile moment ambayo tulihisi yuko nayo, hakuwa genuine.
Zari, she's not genuine as well. She's not real kabisa. We all know Zari. Zari bwana, Zari ni mtu ana wivu la kwanza. Zari ni anajisikia, she's boss, yani ni mtu anajisikia sana. Unanielewa vizuri? Zari ni mtu ambaye anahisi klasi yake yeye ni level fulani hivi. Yani Zari kuna imani yake anayo yeye, anajiaminishaga na maisha yake ni level fulani tofauti kabisa. So kufanya vile kwa Zuchu, unajua kwamba ni kama okay, I'm just nakukaribisha kwenye game. Mimi ndo mkongwe wa mambo haya. Like nipo hapa kwa muda mrefu sana. Hamuoni Zuchu kama threat kwa lolote lile, kwa sababu sasa hivi yeye na Diamond wamebaki tu kulea watoto, au sio? Hamuoni pengine Zuchu kama kuna vitu anamzidi, kwa maana level maarufu pia, labda sometimes hata uzuri pia. So anafanya hivyo kwa sababu anaamini anamtumia Zuchu at some point, nafikiria hivyo, kwa maana ya kwamba uwepo wa Zuchu na kile anachokifanya kita boost pia yeye kuamsha kuzungumziwa. Unajua unaweza kuwa maarufu lakini kuna muda inafika huna story, au sio? So kimeamsha story za yeye kuzungumziwa huku Tanzania ambako ana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo I don't feel ilikuwa ni kitu real sana kwake.
Okay.
Amefanya vile sio kwamba eti ndo anampenda Zuchu na mapenzi na Zuchu, oh, kamzimia, oh, eti girlfriend wa baby daddy sio na nini.
Hamna.
No.
Hamna.
Hamna kitu kama hicho.
No, no.
Hakuna mapenzi.
Mimi nataka kupiga picha, wote tunajua Young Famous in Africa ilivyo na drama. Last time drama ilikuwa noma sana, Fantana alivyoleta, alivyokinukisha na wengine.
Santana.
So piga picha wako kwenye kama vile wana mitoko yao ile. Zuchu uko pale, Zari uko pale, Fantana uko pale, Diamond uko pale. Do you think Zuchu ata handle hiyo drama ambayo huwa inakuwepo kwenye hii show?
Anaweza akachamba mtu.
Naamini Zuchu atakuwa amelia sana humu ndani, telling you, kwa sababu
Yeah. Hata zile monologue zao zile anapokuwa anaeleza kitu.
Zuchu, yeah, Zuchu ukimwangalia ni mtu ana moyo mdogo.
Yeah.
Yaani ni mwepesi sana kulia. Like kama ume notice kuna some moments unaweza ukaona ukagundua kwamba huyu ni mwepesi sana kulia. Kwa naamini humo ndani kuna yani level zile za namna ambavyo Fantana aliweza kummiliki na kumudu Zari vizuri, akamkalisha.
Akamkalisha. Yeah.
Kwa Zuchu itakuwa different kwa sababu ni mtu ambaye anaona ana short temper. Lakini pia Zari ana short temper, ila ni mtu ambaye anaweza akaenda ile akakaza, sio unanielewa kwamba mkatukanana mkafanyaje mkacharuana na nini, lakini hawezi eti ku break into tears akalia sio na nini nini. So naona Zuchu pengine kidogo kuna, unajua Zuchu ana ka feeling fulani ka unyonge ndani yake ukimwangalia ka sauti kake muda mwingine ni kama kanyonge fulani hivi ukimwangalia vizuri.
Yeah.
So naona Zuchu amelia sana humo ndani pengine kutokana na vitu vilivyozaliwa humo ndani, kwa sababu we all know theme ya hii show ili izungumzwe lazima kuwe kuna uhalisia.
Uhalisia.
So nafikiri kuna vingi sana ambavyo vimetokea humo ndani.
Yeah.
It's either the Diamond vimemuumiza. I believe pia issue ya Fantana itakuwa iliibuliwa tena humo ndani.
Ile vurugu aliyofanya yakavunja vitu na nini, lazima ataileta mle.
Yeah, kuvunja vitu na vitu kama hivyo italetwa mle pia. So naona hivyo kwa Zuchu kiukweli na expect kumuona akiwa I mean akiwa emotional sana.
Yeah.
Yeah.
Na mimi natamani nimuone hivyo, ndio itanoga zaidi pia.
Yeah.
Alielie kidogo, alalamike. Unajua kama wote wakiwa na watu ambao wanavumilia maumivu, kuna ladha tunaikosa. So Zuchu akianza kulialia sana itakuwa ni nzuri pia kwa waangaliaji.
Okay, so we all know kwamba ni ngumu kwa Diamond Platnumz kuacha matukio. Tushazungumza namna ambavyo tuna predict hii couple ita last au vipi. So far mnaonaje? Do you think the future ya Zuchu kwenye huu uhusiano?
Okay. Ita last hii couple yao kwa sababu ya kitu kimoja. Zuchu ni msanii wa WCB. Ingelikuwa Zuchu sio msanii wa WCB, sasa hivi wangekuwa hata washaachana muda mrefu. Unanielewa vizuri. Diamond ninachokiona, kuna siku nilisema hapa kwamba inawezekana kweli ameingia kwa mapenzi makubwa kwa Zuchu, but aim kubwa ya Diamond ni kumprotect Zuchu na wanaume wengine. That's what I see. Kwamba haiwezekani mimi nikutengeneze wewe maarufu, nimekupa jina, una maisha yako na nini, alafu janaume bwege bwege tu litoke huko lije kuingia kwenye mahusiano na wewe, liwe maarufu, kwa sababu yeyote atakayekuwa na Zuchu lazima atakuwa maarufu tu.
Yeah.
Sasa huyu mwanaume ambaye hajulikani aje kuwa maarufu kupitia umaarufu ambao mimi nimekutengenezea, no way. So I can cover this. Na cover hii gap hapa. Unaelewa? So naona italast kama Zuchu ataendelea kuwa msanii wa WCB. Lakini I can see maumivu mengi sana kwa Zuchu huko mbele, kwa sababu unajua Diamond ameshaonesha hivyo, hajatulia yani, ni mtu wa hizo kurukaruka na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ushaona ameshakuwa na wanawake wangapi ameachana nao ambao ulifikiria labda anaweza kaja kuwaoa kabisa, au sio? So kitakachofuata sasa hivi naona ni mwendelezo wa Zuchu kupata maumivu, and I hope she's ready for that, kwa sababu Diamond ni heartbreaker. Ameshafanya hivyo kwa wanawake wengi sana na ameshakuwa anajinadi mwenyewe kwenye interview zake sometimes akiongea na nini. So ita last, lakini itakuwa ni couple ambayo kwa upande wa Zuchu kidogo itakuwa na maumivu at some point.
Yeah, na ukiangalia vizuri ni kwa sababu kama alivyosema Chris ni msanii wa Wasafi na ana mahusiano na bosi. So wanaweza kupitia changamoto za kuwa wanagombana. Kama hivyo labda Mondi ana wanawake wengine, Zuchu anaona, anaumia, analia, unaona yanaisha, anaendelea katika maumivu yale yale. So itafika wakati labda mapenzi yanaweza kawa hayapo kwa wote wawili, kila mmoja akawa hana mapenzi na mwenzake. Lakini kwa Simba itampa yeye afadhali ya kuwa na watu wengine, lakini kwa Zuchu itakuwa changamoto sana kuwa na mwanaume tena akamtambulisha kwamba huyu ndio mwanaume wangu. Yaani yupo katika kifungu ambacho hata kama ikitokea kati yake na Simba hakuna mapenzi baina ya wote wawili, kwake yeye ana wakati mgumu kumtambulisha mtu mpya kwamba huyu ndio mwanaume wangu.
Hawezi kumdate mwanaume mwingine, sio tu kumtambulisha, hata kwa siri.
Ita kwa siri. Yaani atakaa labda na Simba hawaongei, labda hakuna mapenzi, lakini ikifika wakati akimiss, Zura uko wapi, njoo. Hakuna kupinga, ataenda. Yaani yupo katika mazingira ambayo kwa upande wake anaumia kihisia. Yaani yeye ndio tulikuwa ndio muhanga mkubwa katika hili. Ila Diamond kwa upande wake yeye anaamua tu. Yeye ndio mwenye ameshikilia ufunguo tuseme.
Unajua problem iko hivi, mapenzi ya mtu na bosi wake siku zote lazima yanakuwa yanampa power mtu mmoja ambaye ni bosi tu ndio mwenye power zaidi, kwa sababu ukisema uachane naye anaweza akafanya vitu vingi sana ambavyo vitakuumiza kuliko mapenzi, au sio?
Ni boss, yeah.
Mimi sasa hivi okay, sawa, endelea kubaki WCB, hakuna kutoa ngoma mwaka huu. Hakuna ngoma inatoka.
Mkomesha.
Mwaka wa kwanza Z, wa pili career yako inaelekea wapi, au sio? Kwa hiyo ili usifikie huko kote inabidi tu ukubali, utamfumania, utamfanyaje, for the sake of your career itabidi tu ukubaliane nayo hayo yote, kumsamehe, kuendelea kumuonesha mapenzi, au sio? Mpaka pale ambapo labda utafika sehemu ukasema okay, najitegemea sasa hivi na mambo yangu na muziki wangu, which sioni hiyo kitu ikitokea sasa hivi, kwa sababu Zuchu bado kwenye industry anahitaji kukua, na hakuna record label Tanzania ama hakuna mtu anaweza akamfikisha pakubwa zaidi ya Diamond Platnumz, au sio?
Bado sana kwa Zuchu.
Kwa hiyo naona hiyo challenge kubwa kwake, na sijui, kuna siku nilisema hapa nikasema sijui amejipangaje kiukweli kukabiliana na hii kitu, kuwa na mahusiano na bosi wako, ambapo naamini kwenye mahusiano kuna vingi vinatokea, mtagombana, mtafanyaje, na mkigombana naye hakuna namna unamkwepa, kwa sababu tayari ofisini mtakutana tu, mtazungumza kwenye vikao vya muziki, deal imekuja hapa, itabidi mnegotiate na nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo naona kidogo itakuwa ni mtihani kwake ambao lazima akubali kwamba kwenye hii yeye ndio mnyonge, kwenye hii Diamond ndio kashika mpini. So the guy atakavyoamua kumdrive ndio hivyo inabidi yeye aende.
Mwenyewe anasema hajafuata makalio, amekipenda kifua.
Nani?
Zuchu. Hajafuata makalio, amekipenda kifua.
Okay, kuna wakati watu wengi walihisi kwamba pengine destination ya ndoa kwa Diamond Platnumz inatua kwa Zuchu, kwamba huyo ndo atakuwa mkewe, au sio? Pengine hicho Zuchu inabidi akipiganie sasa, lakini muoaji yupo.
Hicho inabidi akipiganie. Mimi bwana, kuna wakati bwana niliambiwa kwamba huu mwezi Diamond anaoa.
Anamuoa nani?
Anamuoa Zuchu. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana, sijui hiyo. Mwaka jana ama mwaka huu mwanzoni. Za chini chini hizo. Tayari ushakubaliana, vikao vimekaa, Madangote sio Khadija Kopa washakubaliana huyu bwana aenda kumuoa Zuchu. Ikawa kabisa zipo hizo. Sijui nini kwamba bibi yule sio kaenda kwa donge huko Pemba, sijui Zanzibar huko donge huko, Simba akarogewa donge ambiwa. Kwa hiyo Watu wakasema huyu Zuchu sio mtu wa kawaida. Kamtengeneza bwana yule mpaka mwamba ameingia kwenye line.
Katulia.
Katulia. Kwa hiyo tayari kina anko washakaa vikao, Bi Hadija, Mama Dangote, kina Esma, tayari ndoa yaja. Na mimi kasema inawezekana kweli. Inawezekana kweli labda bwana huyu kaona basi. Unajua inafika wakati unaamua hebu nioe sasa. Shafanya vingi sana, muda huu nitulie na mke. Nikaamini amini, lakini ikapita tu zii mpaka leo. So hizo stories za ndoa zimekuwa ni stories zipo sana na zimezungumzwa sana mpaka wengine wakasema ndio hivyo, shaka familia vikao vimekubaliana. So sielewi nini kinatokea. Mwisho wa siku wenye maamuzi ni wao wenyewe wawili. Kama unavyosema inabidi Zuchu apiganie hilo swala. Yaani apiganie kweli kweli, atumie nguvu, atumie kila aina ya kumshawishi bwana Mondi aweze.
Tuliongea kwenye discussion inayofanana kidogo hapa iliyopita kuhusiana na chemistry ambayo wawili hawa wanayo wakiwa wanatoka vile, yani ni washikaji sana, sio?
Yeah, of course, yeah. Sana, yeah.
Yeah. So kuna kasoro kadhaa pengine, lakini nahisi kama ni watu ambao wanapendana sana.
Yeah.
Labda kama katika muonekano huu wa nje pia wanatuigizia, lakini fake unaijua na real unaijua. Mimi naona kama vile they have a chemistry fulani hivi ambayo inawafanya wapendeze wakiwa nje.
Unajua kuna chembe chembe ambazo katika wanawake ambao Mondi alikuwa nao Zuchu ndo amezionyesha na tunaziona. Yaani kama vile anaweza kidogo akanuna, basi Simba akawa mpole, akaja akabembeleza. Yaani anaweza akamtikisa kidogo mwamba. Yaani hivyo ukikaa na watu wa karibu wanasema kwamba kuna namna fulani anaweza kidogo akataka kama kumtawala, lakini hawezi kumtawala, lakini kuna namna kidogo ambavyo anaweka mazingira ya kama mwanamke mwenye sauti kwa mwanaume wake, bwana hivi nini, tofauti na wengine ambao alikuwa nao.
Yeah. Staki hivi.
Kuna wakati unajua Zuchu na Diamond ni watu ambao wanazinguana sana, sisi hatuwezi kujua, lakini ni watu ambao wanagombana gombana sana. Hivyo weza kanuna yule. Kuna hatua moja walikwenda Ufaransa, nakumbuka? Kapiga sana picha nini.
Yeah, nakumbuka walipiga kwenye mgahawa fulani hivi wameshikana mikono.
Asa waambiwa ile ni baada ya kutokea bonge moja ya timbwili katikati hapo. Bibie kanuna, ikabidi bwana Simba ampeleke kule Ufaransa kama kumfurahisha, yani mambo yaishe.
Yeah.
Kwa hiyo utaona
Na hiyo Simba anaijua, anajua vizuri kumweka sawa.
kwamba huyu nishamuudhi, kwa hiyo inabidi nifanye kitu fulani atulie.
Anasema mspoil.
Kwa nampeleka Ufaransa, picha nyingi, basi bibie Zuhura akipigwa hizo out katulia, kashasahau kila kitu, maisha yanaendelea.
Anasahau. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wamekuwa ni wa hivyo. So kuhusu kupendana, wanapendana kweli, na hata pia Nasibu anampenda Zuhura, wala sio uongo.
Unajua, nilikuwa nataka niongee kuhusiana na ndoa hapo. Mwanzoni mimi ni miongoni mwa watu ambao hatukuamini kama Diamond anaweza kafikiria kumuoa Zuchu. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda nikaona kama hiyo kitu, mbona mawazo yangu yakaanza kubadilika. Nikasema yo, this guy kama mbona kama anaweza akapiga kambi mazima hapa. Pengine aka prove watu wengine wrong. Wanawake wote waliotoka nao waliahidi kuoa hakuoa, akaja kumuoa Zuchu. But ilipita hiyo first. Sasa hivi siamini tena kama Diamond anaweza akamuoa. I don't believe that.
Imebadilika tena.
Imebadilika tena, sioni tena hiyo. So kwa nini? Kwa sababu nyingi sana ambazo so far nimeziona. Lakini kitu ambacho nafikiria Zuchu anacho tofauti na ma girlfriend wengine wa Diamond waliopita, ukiangalia series ya ma ex wa Diamond, anza Penny. Penny uzungu mwingi sana. Nenda kwa Wema, uzungu mwingi sana. Njoo kwa Hamisa hatuhitaji kwa sababu haikuwaga official, ilikuwa kama kimya kimya nini, ilikuwa haijawahi kutambulishwa hivyo kama ni couple tu ampata mtoto, so huwezi kuhesabia sana.
Kimya kimya.
Nenda kwa Zari, uzungu mwingi sana.
Yeah, mzungu.
Zuchu anampa Diamond vitu viwili. Zuchu ukimleta kwenye Uswahili anauweza vizuri, ukimleta kwenye uzungu anauweza vizuri. Sasa hii ni kitu ambayo Diamond anakutana nayo kwa mara ya kwanza, naweza kusema katika wanawake ambao tunawajua, achilia mbali aliopita nao wasiojulikana, wanaojulikana. Nafikiria hivyo. Na ndio maana tunaona hii chemistry ambayo inaonekana ipo katika kati yao. Zuchu ni miongoni mwa wale wasichana ambao akikupenda mwanaume, yani anaweza kukupa ile treatment ambayo mwenyewe ukajifeel upo comfortable kuwa naye sehemu yoyote ile unakoenda. Ushaelewa? Diamond ameonesha hiyo kwamba like he's okay kuwa na Zuchu popote pale, kwa sababu tayari Zuchu ameshamtengenezea mazingira, anamfanya a feel kama mwanaume anayependwa. Ushaelewa?
Sasa hicho sio kitu ambacho kila mwanamke tu anakupa. Ni wanawake wachache sana. Kuna watu wakawa na criticize kipindi cha nyuma hapo kwamba oh, kina Zari wazuri waliachwa, Mange of course naye ameshaandika sana hizo. Kina Tanasha wazuri wakaachwa. By the way, Tanasha naye uzungu pia.
Yeah, uzungu, yeah.
Yeah.
Mzungu kweli kweli.
Wameachwa wote hao, wewe ni nani? Wanashindwa kukumbuka kwamba sometimes ukiangalia pia katika orodha ya watu ambao pia wanaolewa, huwezi kuona ni visu. Visu vingi sana waga violewi. Yaani wale mademu wazuri sana huwa hawaolewi. Wanakuja kuolewa mademu ambao wa kawaida kabisa, mpaka tujiulize huyu jamaa mbona ana mihela mingi sana, ameacha mademu fulani fulani alikuwa naye amemwacha. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo wanaume tunahitaji si zaidi ya uzuri, unanielewa, ambavyo sio kila mwanamke sasa anaweza akakupatia. Kwa hiyo nafikiria Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wameweza kumtuliza Diamond. I believe kwa Zuchu alivyo, kama angekuwa hana hivyo vitu, pengine Diamond angekuwa ashamwaga sasa hivi na sarakasi zingekuwa nyingi zaidi ya hizi ambazo tunaziona sasa hivi, unaona.
Okay.
So nafikiria advantage kubwa sana ambayo Zuchu anayo kwa Diamond, amemuini kwa kiasi fulani, na pengine Simba kama ndio hivyo anampenda, anaamini anampenda kama ambavyo Zuchu pia anampenda. Ila swala la ndoa kidogo kwa sasa nimeingiwa na mashaka.
Nataka niwaulize, turudi kwa couple ex, Diamond kwenda kwa baby mama, alafu yuko na mme wake wa sasa hivi and it's all good. Kila mmoja hapa ameshakuwa na ma ex kadhaa. Nikianza na wewe Chris, katika wale ma ex wako kuna can you do that kwamba yuko na mchizi wake mwingine alafu mko pale una mingo na uko na nani wa sasa hivi, kwa upande wako wewe and it's okay, alafu alikuwa yani mwanamke ulimuelewaga kweli yani, can you do that?
Okay. Jambo moja ni kwamba shida yangu mimi ni moja. Mimi nikishaachana na mtu huwaga na close kila kitu kinachomhusu ama kinachotuhusu mimi na yeye. Ushaelewa?
Hutaki mazoea tena.
Sitakagi kwa sababu moja kubwa.
Yeah.
I believe ex wangu ni mtu ambaye ananijua vizuri. Kwa hiyo at some point anajua weakness zangu. Ushaelewa vizuri. Kama akiamua kuzitumia hizo weakness zinaweza zikasababisha mahusiano yangu ya sasa yaathirike pia. Ushanielewa? Kwa hiyo huwaga sipendi sana kutengeneza ukaribu ama kuendelea ku maintain ile mawasiliano kati yangu na ex wangu kwa sababu ya hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo kama tumemalizana, tumeachana for good, hakuna chuki wala nini. Tukikutana tutasalimiana tu kama ni watu ambao tushawahi kufahamiana, tushawahi kuwa na mahusiano. Lakini zile za kwamba tuwe tena karibu sometimes kama ndio hivyo sisi tuonane. Kwa hiyo nataka nikujengea picha kwamba haiwezekani mimi eti sijui nikawa na mwanamke wangu eti nimeenda kukutana na ex tena na mwanaume wake.
Yuko pale baby, unamuona nini, wana nini malavidavi na nini.
Hapana. No, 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 no. No, no.
You can't.
No, no, no. No.
Wewe Esco.
Kiukweli mimi nafikiri jibu liko wazi. Yaani siwezi. Kwanza mambo ni ya kizungu.
Yeah.
Kikawaida yani wazungu ndo wanaweza, lakini kwa sisi wa Afrika ni mara chache sana kuona watu wanafanya vitu kama hivyo. Mimi binafsi kwanza tukishaachana sitaki kusikia kwamba hata mtu ambaye atakuwa naye sitaki kumjua. Hata mtu ambaye atakuwa naye sitaki nimjue.
Yeah.
Na nawish pengine pia aishi milele bila kuwa na mtu. Yaani nikisikia kapata mtu nitaumia kweli kweli yani. Yaani natamani pia huko alipo yani aishi bila hata mtu yani. Kwa hiyo kwa picha kama hiyo siwezi eti kukaa na mtu wake pale tunacheka.
Yeah.
Hicho kitu.
Baby, hebu
Hicho kitu siwezi. Yani hicho kitu siwezi yani
hebu ni letee nani hapo, anamwamrisha pale na nini.
hiyo kwa kweli yani hiyo. Kwanza itakuwa ina I say ni fedha ya dunia.
Yeah, actually, yeah, the same vibe, ni ngumu.
Fedha yani siwezi.
Ni ngumu.
Siwezi.
Naamini pia kwa wanaume wengi pia hicho sio kitu cha kukivumilia na
Unawezaje? Hamna.
au tuwaulize wana SNS wao wenyewe watuambie. Je, wewe vipi kwa wanaume na wanawake pia? Vaa viatu vya Diamond kwa mfano pale, we mwanaume, alafu we mwanamke vaa viatu vya Zari. Kila mmoja yuko na bebi wake pale. Unaweza kukaa na mkapiga story na it's all good, mwa mwa kwa wanawake, alafu mwana mchizi ambaye yuko na baby mama ama mpenzi wako ulimpenda kweli kweli, bana vipi mwanangu fresh nini, suka kabisa, nini.
Nataka nikuulize kama inawezekana kwako. Naamini kwamba hii ni ngumu kidogo kwa wanaume wengi. Kina Chris na Esco wamesema kwamba hawawezi. Yaani
No.
Yani imeisha hiyo.
ukiwa ex basi yani imeisha hiyo. Sitaki kujua na bora, na wanasema kwa unaombea ganjaa wewe.
Yaani kwamba mimi sitaki kusikia kuhusu, yani kama huko alipo aishi bila milele bila mwanaume.
Lakini haiwezekani.
Au of course, yani sijua zile kwamba ni zile tu kwamba una wewe tu wivu wako labda na hasira zako, ule ubinadamu tu unakuwa unaomba kitu kama hicho, japo hakiwezi kuwa.
Okay, yeah.
Ukisikia kwamba jamaa wewe hebu assume unasikia kwamba kapata labda mshikaji, ana amani, kanenepa sasa hivi akivaa anapendeza. Umeona?
Alafu kuna ile uwaga naona actually kwa exes wa washikaji na wafahamu ama wasanii, yuko na yani anavyo react mtandaoni kwamba yani this is the best man ever, yani yule mwingine alikuwa mieusho tu nini, sijui kama inakuwa kweli ama vipi.
Yani hivyo. Ili akuumize tu yani. Yani uone ili uumie.
Unajua iko hivi sometimes, hata hao maex ambao tunakopo nao, ukiona mpata mwanaume, hata kama huyo mwanaume hampi vile ambavyo ulikuwa unampa wewe, hampi hampendi kama ambavyo wewe ulikuwa unampenda, atajaribu kuonyesha kwamba napata mapenzi zaidi ya yale ambayo ulikuwa unanipa.
Yeah.
Unanielewa? Hiyo ni kitu ambayo ipo tu kwenye akili za, I mean, nature ya mwanadamu ilivyo. Hutapenda kumuona ex wako akifanikiwa tena kwenye mahusiano. Ni bora afanikiwe kwenye maisha yake mengine,
Yeah.
Ila sio
Like,
lakini mahusiano maisha yake yavurugike kabisa, apitie tabu.
mahusiano. Awe na furaha.
Yaani awe anajuta siku zote kwa nini aliachana na wewe.
Sasa furaha ya nini?
Unaona? Kwa hiyo
Na watu wakwambie bado kama wimbo wa JD ule, JD anavyo vipi, mnamuonaje, anaendelea vipi yule?
wewe unapata taarifa. Yeah. Kwa hiyo ukiwa unapata information mbaya mbaya kuhusiana na ex wako,
Au anafurahi sana.
Ni furaha.
inakuwa ni furaha sana. Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri ni namna tu nature ya mwanadamu ilivyo. Kwamba sometimes hupendi kuona kile ambacho ulikiacha kinachanua ama kinachipua, au sio?
Tena inakuwa raha anapokuwa na mtu anapoachwa, ana mtu anaachwa, ana mtu anaachwa, asema mbona ana shida yule.
Okay.
Mbona anaachwa achwa? Lakini katulia kabisa, katulia kasetwa na mtu.
Inakupa moyo wewe.
Ah, uongo ndugu yangu. Si fedhea hiyo.
Sami tofauti, kwangu mimi tofauti.
Mambo mazuri mara kama Lukamba juzi alimchana ule ex wake, kanunua gari sijui nini, alafu Mange Kimambi akaonyesha kwamba gari really yake kweli. Kwa hiyo nadhani moment kama hizo
Huyu analiaga huyo.
Ilimuumiza Lukamba hiyo no.
Huyu analiaga huyo.
inamuumiza, inamkata, analiaga.
Huyu machozi yake.
Ndio kwa sababu gani?
Ah, mambo haya anamlizaga sana.
Hamna. Hamna, unajua wengine iko hivi, sawa. Mimi binafsi najua ninavyoingia kwenye mahusiano na mwanamke. Nadhani sijui labda kuto kujifunza siku zote unapigwa hivi afu tena unakuja unafanya vile vile.
Yeah.
Unaingia kwenye mahusiano unajipa assurance as if kwamba hayatavunjika. That's the problem.
Yeah.
Siku ikitokea amevunjika, maumivu yake yanakuwa ni makubwa sana kwa sababu maybe haukuwa tayari na ukutegemea kama hicho kitu kitakuja kitokee. Unaelewa? Kwa hiyo hicho ndio kinachosababisha maumivu yawepo. Lakini ndio maana nasema mimi napenda hiyo kwamba okay, tumeachana, like do your thing, I do my things, hatujuani tena. Tukutane labda kwa bahati mbaya tu. Tumekutana supermarket, maeneo mengine.
Mm-hmm. Kwenye my Instagram huko, do you follow each other?
La kwanza mimi waga sipendi kuwa follow wanawake zangu.
Okay. Ex zako.
Ex zangu wote sijai kuwa follow.
Yeah.
Ila mahusiano ya sasa hivi kidogo imekuwa ni mtiti.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi ni click follow.
Kwa nini? Eh?
I don't know. Nafikiri mwanamke wangu nilionaye ana wivu sana maybe.
Ah, okay.
Yeah, so sometimes ana mind umewafollow warembo wengine hujanifollow mimi. But naweza kusema yeye ndo mtu wa kwanza mimi kumfollow.
Ah, okay. So kwa kawaida wewe wanawake wako huwa huwafollow hata kama mko pamoja. You don't like that.
Sitaki kabisa hiyo kwa sababu yes.
Ila huyu sasa hivi umemfollow kwa sababu anapenda hivyo. Okay.
Sipendagi kwa sababu moja.
Mm.
Najua kuna mijanaume mingi sana. Kwa mfano nishakuwa na girlfriend yangu mimi.
Mm.
Ulikuwa kupita kwenye page yake likes za mastar.
Ah, yeah.
Ambao unajua obviously hawa kuna wengine tabia zao unazijua watakuwa washazama DM hao.
Ushaingia DM.
Ushaelewa?
Ba ila mtwizi nini? Au?
Yeah, Mtwara. Yeah, kwa hiyo usicheke mambo kusikitisha.
Yeah.
Hatari.
Kwa hiyo ni bora usimfollow, usione hivyo vitu. Unajua sometimes kuna majana wanaume, unajua tabia zetu zilivyokuwa mbovu mbovu. Janaume linaenda kwenye picha yake, oh you're so beautiful, sijui nini nini.
Yeah.
Na watu wa kike wanapenda sana kusifiwa. Sasa wewe ukiona mwanamke wako kuna janaume lingine linaenda kwenye sehemu ya comments linamsifia sijui na nini nini, mwisho wa siku utaumia, unaanza kumchana, hebu futa comment ama nini. Sasa ya nini yote hayo?
Yeah.
Ni bora tu ufunge usione, as long as unamwamini basi that's okay.
Au sio? Yeah, wewe unafollow?
Ah, siwezi kwa follow.
Hamna kabisa.
Yaani kwa sababu jua mimi si follow.
Yaani ni ngumu sana. Mimi kama nilivyokuambia sio sipendi kuexpose vitu vyangu sana. Kwa hiyo simfollow, sifanyi nini. Of course wao na watu follow sisi kuona tuna posti nini, watu wana comment kina nani, umeona? Kwa ukiposti pale watu wakicomment wanakuja na wanaangalia kuna kitu yani ame comment.
Yeah.
Akiona kopa anamfungua muangalie ni nani. Umeona? Kwa nini ameweka kopa kwenye nini?
Kwa hiyo una stalkers mzee.
Kwamba huyu kwa nini ameweka kopa? Jamaa anasema ana ma ex wengi sana. Umesikia hivyo sema?
Sijasema ma ex wengi.
Amesema mimi account za mimi za
Wewe ndio unataka kuniletea maneno. Sina ex mmoja basi. Sina ex mmoja.
Yeah. Lakini sio wengi hivyo.
Sio wengi, weza sana ma ex wengi.
wengi tunaanzia wawili.
Sawa.
Au uko vizuri ndugu yangu. Sema mdhaifu, sema mdhaifu, sema huyu mdhaifu sana huyu nani?
Kwa una ex wewe una ma ex wangapi? No, wewe una ma ex wangapi? Wewe.
Moko tu.
Acha unafiki, utakuja kuchomwa na lava pumbavu.
Mimi namtania namdanganyaga huyu.
Acha ujinga wewe.
Mimi sina ex wengi.
Nitaweka mkeka hapa.
Mkeka mrefu.
Sema huyu mdhaifu sana tatizo huyu.
Nitaweka mkeka hapa.
List yake ndefu, long list.
Alafu mdhaifu maana alia lia sana.
Hapana bana, sina list ya hivyo.
Sema Chris sometimes sio naamini sana. Mimi nakupenda ndugu yangu.
Shida yangu sio kwamba kuamini. Mimi nikimpenda mtu na mimi napenda kuwa real, au sio? Nikimpenda mtu nampenda kweli.
Unajua wataniulia huyu ndugu yangu.
That's my problem.
Yeah.
Waga anaumia mpaka moyo unamuumaga. Moyo kwa kama Yesu moyo unaniuma. Moyo kabisa yani akiwa na hasira. Moyo unamuuma.
Unaweza kupata pressure huyu.
Yaani moyo unauma maumivu yale ya pain ile.
Sio naweza, nishapata pia, nishapitia hizo.
That's the pain kabisa.
Pressure kwa sababu ya mapenzi.
Yep, nishatokea.
Anaumia kabisa.
Du mzee.
Yaani mtu ambaye sijui labda naweza kusema ndio weakness yangu kubwa. Vitu vidogo sana vinaweza vikanichukua to the point ambayo
Oh, okay.
Yaani akasirikaga huyu.
hivyo.
Unaweza kazima kabisa. Yaani moyo unamuuma.
Sema shida yangu moja nikasirika, huyu ndo anajua kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anashare naye mambo yangu binafsi.
Yeah.
Napenda niongee na mtu ambaye namwamini.
Okay.
Nahisi ananipunguzia kitu kwenye roho yangu. Unanielewa? Kwa hiyo anaongea kwa sababu he knows
Yeah.
Kabisa.
yote ambayo nimepitia sarakasi kibao. So yeah, it is what it is, man.
Mambo sema anapenda, yani kupenda.
Yeah.
Kija anapenda na akipenda mtu yani kumsaidia mwanamke wake, basi ana rap nampa maua nini watakuja watoto nini.
Lafa lafa wewe. Lafa wewe.
Yeye ni kweli mchizi yani
Oh, okay.
Misomisondo.
akimpenda mtu yani apenda kweli, yani
Yeah. Apenda kweli.
Misomisondo.
ukimuomba kitu kama anacho anakupa.
Yeah.
Yani hivyo jamaa yuko real, yani so ana magumashi magumashi.
Okay.
Ni maana anaumiaga sana unapomzingua.
Well, nataka nisikie kutoka kwako pia mwana SnS. Wewe mambo yakoje? Mambo ya ma ex yao. Je, unawafollow? Wanakufollow? Unawasiliana nao? Mna chat, mnaongea nini na vitu kama hivyo, au sio? So ilikuwa ni moment nzuri sana ambayo pia na wewe naamini kwamba kwa input zako itakuwa nzuri zaidi. So inaitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tukutane kwenye episode zingine. Inayofuata baada ya hapa itakuwa ni 2022 2023 so far. Ni msanii gani ambayo tunamwangalia katika mwaka mzima amefanyaje? Endelea kutufuatilia. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.